Kama hakukuwa na mawasiliano kati ya kamati yetu ya usajili na federation, ndio maana hiyo taarifa kwetu haikufika. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kamati yetu ya usajili ilianza kufanya zile taratibu za usajili wa mchezaji kama ambavyo taratibu zinataka, kanuni zinavyoongoza kwamba lazima uzungumze, lazima ufanye hivyo, uzungumze na mchezaji ili kuhakikisha kwamba unafanikisha kile ambacho wewe umekiadhimia. Sasa narudi kusema tena kwamba hata sisi baada ya barua kuwa imekuja kutoka federation, kama club tutakaa kutizama wapi chanzo cha jambo lenyewe, alafu baadaye tutakuja na kauli nyingine ya club.
Viwili tofauti. Sawa? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Nimekutolea mfano wa mke. Wewe unaweza kuja kututambulisha sisi hapa kwamba bwana huyu mimi ndio mwenyewe na nini na nini, si ndio? Lakini atambuliki kama mkeo kwa sababu haujapita kwenye njia ambayo inatakiwa ya kuthibitishwa kwamba ni mkeo, lakini unaishi naye, si ndio?
Kwa mimi nimefanya makosa kuishi na mtu ambaye sina vigezo naye.
Mimi sijui kama umefanya makosa au vipi. Sawa, lakini yani iko wazi kwamba kuna utambulisho na kuna usajili.
Tuendelee.
Sawa. Mchezaji huyu Yanga wamemtambulisha, si ndio? Kama unavyosema, mimi sijui, lakini wewe unasema Yanga wamemtambulisha, si ndio? Lakini sisi tunakwambia kwamba kuhusiana na swala la usajili, sawa, kwamba FIFA imeelekeza asihamishwe kwenda kwenye klabu nyingine yoyote, na ndio maana hao unaosema wamemtambulisha hawamtumii. Waulize kwa nini hawamtumii.
Kesi bado.
Kwa hiyo swala ni kesi. Rudi tena waulize kwamba usajili wake umepita TFF. Wewe unasema ana kesi bado, si ndio? Waulize kwamba sawa, lakini usajili wake je umepita? Kwa sababu kwamba anaweza kuwa na kesi, si ndio? Usajili ukawa umepita, si ndio? Watakwambia kwamba bwana, usajili wetu sisi ulipita, leseni ni hii hapa, lakini hatumtumii kwa sababu anafanya nini? Ana adhabu. Ni sawa sana mchezaji anayepewa kadi nyekundu au anapewa adhabu ya kufungiwa labda miezi miwili au mitatu, si ndio? Ya kwamba alikuwa kwenye klabu nyingine anahamia kwenye klabu nyingine, lakini ana adhabu ambayo ina miezi mitatu kwa mfano. Anahamia kwenye klabu nyingine akiwa na ile adhabu, si ndio? Manake si anahamishwa, si ndio? Kila kitu anahamishwa kila kitu, lakini klabu nyingine haiwezi kumtumia mpaka adhabu inapomalizika, si ndio? Lakini kwa kesi ya nani, Mohamed Issa, sawa, hajapitishwa usajili wake. Sawa, nadhani unanielewa vizuri, sio? Umeona? Kwa hiyo kama hajapitishwa usajili wake, TFF namtambua kwamba ni mchezaji wa wapi. Narudia tena, tumesema kwamba wakati wowote, siku yoyote, bila mtu yoyote kuomba. Manake vitu hivi vinafanyika bila mtu yoyote kuomba.